Action.
Eh? Utanipea pesa ama niende niseme? Eh?
Sasa nitatoa wapi pesa? Sina pesa.
Wewe pia unakosaje pesa? Eh? Unajua Nairobi unafaa ukae unakaa pesa, unakaa na pesa. Mimi hata pia mimi nimetoka ushago, nimekuja huku kutafuta. Sasa tufanye hivi. Eh? Unasikia kitu nakwambia? Si leo ni Sunday.
Eh.
Sunday najua sasa ni time ya kwenda church. So unajua babaka atakupea pesa ya kutoa sadaka kwa kanisa. Sasa hiyo pesa wewe usitoe, ukuje unipatie. Hata ikuwe 20, mimi sina shida. Si tumeelewana hapo?
Eh.
Haya, tuende kwa nyumba, najua sasa anatutafuta. Na usiseme nimekuambia.
Fanyeni haraka, mnapenda vitu eh?
Yaani umeamua tu pia mimi niende church?
Mnapenda vitu za kuji Griffin.
Eh.
Uko wapi?
Mimi.
Mnapenda tu vitu za kujizungusha zungusha.
Eh?
Last tulichelewa. Tena hii discount tuchelewe tena.
Mimi tumbo inaniuma, nilikuwa nataka nibaki.
Atubaki. Hii tumbo ikikuuma kwa kanisa watakuombea. Tumbo iache kunini.
Ja, sasa unaona bro, kitu niko naogopa hapo ni moja.
Wewe.
Sasa tukienda church, hiyo kanisa yenyu mtu akienda siku ya kwanza anatokanga anaendanga kujitambulisha mbele.
Hiyo ni lazima usimame uambie watu majina yako, unafanyanga kazi gani. Lazima usimame watu wakujue. Unajua hata ukisimama hivyo pia Mungu anajua. Lazima pia usimame ujitambulishe. Kwani kuna shida gani hapo?
Sawa, nitajikaza tu. Ama basi mimi sitasimama mbele.
Ama hata ukiogopa mimi nikisimama, si mimi naenda kuhubiri leo.
Hao ndio wanahubiri. Ah, hiyo haina shida.
Nitakutambulisha. Nitakutambulisha. Wewe nimewapea sadaka, kila mtu ako na pesa ya sadaka.
Mimi umenipea 25.
Nimekupea pesa ngapi?
Wewe hujanipea do.
Nimekupatia pesa, chukua, hebu chukua pesa ziko hapo kwa kiti. Nimekupatia pesa, si ndio?
Sasa umenipea 25 mimi ndio nitatoa sadaka.
Na utoe sadaka, sio?
Ah, siwezi kosa kutoa.
Hebu kuja, umeshaipata, si ndio?
Eh.
Sawa, kuja tuende. So mjipange, maliza ufunge mlango.
Sawa.
Tupatane na huko mbele, unasikia?
Eh.
Tuendenge tu. Funga mlango. Wewe.
Ah, mimi sitatoboa ndugu yangu bwana.
Unakimbia nini? Utatoboa nini?
Ah, mimi siwezi bwana. Mimi sasa wananisimamisha niende nisimame kwa wale watu wote natoa ushuhuda.
Yaani mimi nikuleta kwa kanisa alafu unahepa.
Bwana.
Yaani sasa unataka kurudi nyumbani ama shida ni nini?
Ah, mimi heri nirudi nyumbani, mimi niende kwa wale watu wote kwa kanisa ati mimi natoa ushuhuda sijui nini.
Yaani unaniaibisha mimi mchungaji unaniaibisha, unatoka mbio.
Ah, mimi hiyo sijafurahia bwana.
Unatoka mbio, ati wamekusimamisha ati utoe ushuhuda.
Ah. Hao wale watu wote mimi nisimame mbele yake ni.
Sasa kuamuka tu na kusema jina ati mimi naitwa Onyango, nimetoka ushago, eh?
Ah, hata heri kae bwana, mimi sirudi kwa hiyo church.
Wewe mtu mkubwa kama wewe mtoto huyu Griffin, huyu mtoto mdogo.
Ah, nitawangoja hapa mumalize maombi tuende.
Tunakuuliza kama huyu mtoto mdogo anaweza simama atoe ushuhuda mbele ya watu, wewe huwezi.
Ah, mimi sasa mbona kanisa wewe ushagoni nilikuwa naenda kanisa mimi. Ah.
Hii ni town sasa unafaa uende kwa sababu ulikuja.
Sasa na mimi sitasimama, nimekataa, niende simame kwa wale watu wote. Watu wako hapana bwana. Hiyo nayo nimekataa, acha tu nikue. Wewe unacheka nini? Acha tu nikuwe mbaya.
Sasa umekataa uende urudi.
Ah, sitaenda, mrudi mmalize maombi mtanipata hapa.
Au uende urudi ndani.
Sitarudi. Kwani ongea nikirudia? Mtanipata tu hapa, nitawangoja.
Ah, enda ukae, mimi mwenyewe nitakuongelea.
Kama mmenileta kunitesa, eh?
Enda ukae, mimi mwenyewe nitaongea. Enda turudi, uende ukae.
Oh, sasa sitaongea, si ndio?
Auongei.
Haya, tena nakaa nyuma mwisho.
Bwana kusumbua watu hapo na utakurudisha ushago.
Action.
Mmeniaibisha sana, mmeniaibisha sana. Eh? Wewe mtu mkubwa kama wewe unakataaje kusimama kwa kanisa tu watu na nini unatoa ushuhuda unakimbia? Eh? Hebu kuja Griffin. Eh? Kama huyu mtoto mdogo huyu mwenyewe anasimamanga.
Ah, wewe ni kama umenileta Nairobi kunitesa bwana. Mimi niende niseme kwa wale watu wote tunaongea, lakini hiyo si imeisha.
So kwa unasimama?
Eh.
Hapo ni kama mmekuja kunitesa hii. Nimekuja hapa nifanye kazi ama niende kanisa? Eh?
Yaani mtu mkubwa kama wewe unakimbia kanisa. Sasa watu wataniona aje kwa kanisa?
Eh, baba, kwani ndugu yako ni mwoga aje?
Hmm?
Anaogopa kusimama kwa
Ah, wewe pia nyamaza. Hmm? Wewe kama umezoea nini?
Wacha mtoto akwambie ukweli. Huyu huwa anasimama akiongea. Si wewe unasimama ukiongea.
Eh.
Hmm? Na utakuwa mkubwa ukuwe mwalimu wa Sunday school, si ndio?
Sikuja hapa nipeleke kanisa bwana.
Eh.
Sasa wewe wenye ulikuwa mimi nilikuwa nataka nikupee kazi ya kusanya sadaka. Ungesimamaje mbele ya watu ukisanya sadaka sasa?
Sasa unajua sasa hiyo ni pesa. Hiyo kama ni pesa mimi hiyo naweza sasa chukua. Kiasa mimi kusimama niongee.
Oh, pesa.
Hata kama kwa shule ndio sikuwa naimba kwa parade. Sasa
Sasa ni pesa, utasimama bila uoga.
hata kwa klasi sikuwa naenda mbele kujibu swali. Nilikuanga nakaa. Alafu niamshe kwa wale tena wazee wa baba wa mama. Si mimi
Sasa unasema nikikupatia kazi ya kukusanya sadaka utasanya.
hiyo sina, mimi naenda tu nachukua kama nimenyamaza kama.
Sasa utachukuaje sadaka na tayari utakuwa unaonekana na watu, utakuwa umesimama.
Lakini siongei.
So shida ni kuongea.
Siwezi ongea kwa watu wote hapo. Imeisha.
Huwezi ongea kwa watu wote, hiyo ndio shida sasa.
Imeisha.
Hakuna kitu naweza hapo, hakuna kitu naweza hapo, hakuna kazi nitakupatia hapo kwa kanisa.
Hata njaa inaniuma.
Na kama hutaki kuomba uniambie pia. Nikuwe utakuwa unabaki hapa.
Sawa.
Sana ikifika unaenda unazurura, unatafuta mahali unaenda.
Unipe fare basi, nipatie fare nirudi ushago kama nilileta Nairobi kunitesa.
Wewe ndio ulinisumbua kukuja, siwezi kukupea fare, ukitaka utembee. Unasikia?
Nitaenda kwa street huko watu wanipige waniue.
Ah, ngoja kwanza. Wewe.
Eh.
Mlitoa sadaka?
Eh.
Ah, nyinyi ni wakora nyinyi. Hamkutoa sadaka. Hamkutoa.
Hmm?
Wewe.
Nilikuwa nataka niende, acha niende choo.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza. Hamwezi nishinda akili. Hamkutoa sadaka. Hiyo wakati ulikimbia ukitoka nje, nikakufuata. Venye turudi usuli kama nilikuwa nimekaa.
Ni kama zimeanguka tukikimbia.
Na wakati ulikimbia ulitoka kama watu walianza kutoa sadaka ukatoka nje mbio. Kumbe ulikuwa umeogopa kutoa sadaka na unadanganya tumeogopa kusimama kwa watu. Aya, hiyo mnipe hiyo pesa hata itasaidia. Wewe ulitoa sadaka?
Eh.
Ulitoa sadaka yako?
Eh.
Ulitoa?
Eh.
Aya, leta hiyo pesa yenye ilikuwa sadaka hiyo 50 niende ni nataka kunini hata itasaidia pia. Leta.
Sasa hii si ni yangu.
Wote pesa si ndio? Hamjatoa wote sadaka. Ati pesa ni zako.
Sasa wewe umeshanipea pesa. Sasa nini?
Ni zako kama zilikuwa za sadaka.
Sasa sadaka aje na umenipea? Sasa umenipea.
Ah, zilete, zilete, zilete wewe pia nipatie nipe pesa Griffin.
Sasa kama shetani amenipitia nikasahau ni.
Zangu nimepea huyu.
Nipe pesa. Umepea wewe za nini?
Amesema nimpee atatoa sadaka.
Eh?
Amesema nimpee atatoa sadaka.
Mbona ulimpea na nilikuwa nimempea za zake pia?
Amesema hakuwa nayo.
Ati hakuwa naye.
Eh.
Mnanichezea akili, si ndio? Pesa iko wapi? Leta nipe.
Nimpea huyu.
Unipatie hizo pesa.
Sasa si hizi pesa zimekuwa zangu.
Na za huyu ziko wapi?
Hmm?
Za huyu ziko wapi?
Tumetoa kimiujiza tu. Hmm?
Hebu niambie mbona ulimpea hiyo pesa? Niambie ukweli, mbona ulimpea hiyo pesa?
Alisema nimpe.
Mbona ulimpatia na yeye alikuwa na zake?
Alisema hana.
Wewe siku apatie pesa hapo ukiona nikimpea.
Eh.
Ah, sawa. Oh, umeamua kusema tulielewana useme. Ama pia mimi niseme ulipasua glasi hapa kwa nyumba. Niseme ulipasua.
Sema. Sema. Sema.
Yaani ulipasua gilasi, Griffin, ulipasua gilasi hapa. Na unasema si ndio? Ulipasua gilasi. Hiyo ndio mchezo mnafanyanga hapa.
Sio ni yeye alipasua akasema atanipea pesa nisiseme.
Mbona hukuniambia?
Sasa ananipea alafu anakuambia. Sasa si ni useme.
Sasa anakupea za sadaka, si ndio? Sasa mnisikize vizuri. Sababu umeanza ujinga, mnapasua vitu zangu hapa na mtoto. Huyu mtoto hajakuwa na hii tabia, wewe ndio umemfunza. Tabia ya ushago. Sasa iko hivi. Huyu mtoto ana shida, ingia hapa. Ingia. Sasa wewe ni mtu mkubwa, mtu mwenye anaelewa, mtu mwenye ako na akili. Unasumbua mtu, unadanganya mtu mdogo akiharibu vitu zangu hapa.
Mimi sijadanganya.
Kuanzia leo, sasa leo ni lini? Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Utakula Friday. Na kwangu ulali.
Ah, sasa hapa ni kunimaliza. Sasa nini?
Kukuma sasa enda.
Sasa nikule hadi Friday unataka ni unikufe ama nini?
Nimesema hakuna pesa, hakuna chakula utakula kwa hii nyumba na hakuna pale utalala. Sasa wewe
Basi nisaidie simu nipigie Madonna, unanitesa Nairobi, nipatie simu.
enda uombe huko. Simu gani? Ya nani? Enda uombe huko kwa simu uongee na yako kutumia pesa.
Sasa hii ni kunitesa, hii ni kunitesa.
Mimi mnakuja kusumbua.
Vitu zingine si ni za kuongea tu kama wanaume.
Wanaume.
Ona, hata njaa inaniuma.
Nimekwambia enda utafute venye utatafuta. Mimi hakuna.
Sasa ndio nimekuja juzi hapa najuana na nani kweli sasa? Ona, uko serious ama ni?
Niko serious.
Ona.